Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu karibu tena wapendwa, mumekaribishwa kwa jina la Yesu. Karibu, tunakaribisha na wageni wetu wa mpya, mumekaribishwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Na ninawapenda bila sababu. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Mungu. Haleluya. Asante ndugu, uko mzima na mimi niko mzima. Neema ya Bwana Yesu Kristo inatosha. Sio kusema tuko the best mpendwa, sio kusema tunashinda nini, tunashinda wale watu ambao walifariki, tunashinda wale watu ambao katika mahospitali, tunashinda wale watu ambayo mpendwa leo wako katika mamochari. Neema ya Bwana Yesu Kristo inatosha. Haleluya. Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Mungu. Sifa na shukrani na shangwe vikurudilie Mungu wetu. Asante, asante. Mungu anatupatia tena siku ya leo, anatupatia muda kama huyu mdogo ili tukuje tena kusifu jina lake na kulitukuza. Nilikuwa natafuta kusema kitu kimoya mpendwa. Mpendwa, jifunze kuwa na roho ya msamaha. Ndugu yangu, kuwa na roho ya msamaha mpendwa. I know it's hard. Najua walikukosea mpendwa. Najua walikukosea, unashindwa kusamehe. Mpendwa, sikia nikwambie, Mungu anatuhitaji tuwe na roho ya msamaha. Wakristo tuwe na roho ya msamaha. Hakuna mbingu tutaona bila roho ya msamaha. Jifunze mpendwa kuwa na roho ya msamaha. Mungu anatuhitaji tuwe na roho ya msamaha. Mungu anaona ndani ya mioyo yetu tumejaa mafulusi, tumeweka fulusi za watu ndani ya maroho zetu. Tumeweka, kuna majina yenye umeshaweka, majina ambayo umeweka, hiyo majina unaikosa, unashindwa kuitosha ndani ya roho yako. Mpendwa mtoto wa Mungu, kama Yesu Kristo angetusamee mimi na wewe, sijui tungekuwa wapi mpendwa. Sijui tungekuwa wapi mpendwa kama mimi na wewe Yesu Kristo angeleta ile msamaha kutusamee mpendwa, mimi na wewe tungekuwa wapi? Mpendwa, uko Mkristo, uko mtoto wa Mungu, achilia hizo furusi uko nazo muroho. Achilia hizo furusi, unajana mafurusi, majina ya watu unanungunika usiku na mchana mbele za Mungu. Mpendwa, kwa nini hutaki kuachilia hizo marasa? Kwa nini hutaki kuachilia hizo jina ambao umeweka ndani ya roho yako? Kwa nini hutaki kuachilia? Kwa nini hutaki kuwa na roho ya msamaha mpendwa? Ndugu hasemeshani na ndugu mwenzake, banaingia kanisa moya, balizaliwa walinyonya maziwa moya, banaingia kanisa moya, balizaliwa tumbo moya, banakula sahani moya, lakini basemeshani. Kwa nini mtoto wa Mungu? Kwa nini mtoto wa Mungu unafanya hivyo mpendwa? Kuwa na roho ya msamaha mpendwa. Nakwambia kama Yesu angekuwa na roho ya msamaha, mimi na wewe sijui unajua vingapi tushamfanyia Yesu? Unajua vingapi tulimtendea Yesu mimi na wewe mpendwa? Kama Yesu angeleta ile msamaha kwa maisha yetu. Mpendwa, kwa nini ujifunzi mwenendo wa Yesu? Mkristo lazima ufanane na Yesu. Mkristo lazima ukuwe na mwenendo wa Yesu. Tembea kama jinsi Yesu alikuwa anatembea. Yesu hakukuwa ananyungunika. Yesu hakukuwa anaweka mambo mengi muroho yake. Yesu hakukuwa na maneno, hakukuwa anaweka majina ya watu. Kama Yesu angekuwa anaweka majina ya watu, Mungu we, si mimi na wewe tungekuwa wapi? Tujifunze mwenendo wa Yesu. Yesu alikuwa na upendo, Yesu alikuwa na unyenyekevu, Yesu alikuwa na uvumilivu. Mpendwa, kuwa na uvumilivu na unyenyekevu na kuwa na roho ya msamaha. Acha kuweka hiyo maneno kuroho yako. Biblia inatuambia katika maandiko ya Mathayo sura yake ya 6:14 mpaka 15. Biblia inasema nini mpendwa? Sikia tu gisi Biblia inatuambia. Mpendwa, tuwe na roho ya msamaha. Inatuambia seme, maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yetu wa mbinguni atawasamehe nyinyi pia. Lakini msipowasamehe watu makosa yao, naye Baba yenu hatawasamehe nyinyi makosa yenu. Unasikia gisi Biblia inatuambia?
Kama ukisamehe watu makosa yao, Baba yako wa mbinguni atakusamehe. Na kama uwasamehe watu makosa yao, Baba wa mbinguni hatakusamehe. Simple. Samehe mpendwa, achilia, achilia. Hapana kusema na kuachilia tu na kusamehe, lakini ungali naye na roho yake kisha unajiepusha mbali na yeye. Hapana, hiyo sio njoo msamaha Yesu anataka. Penda maadui zako, wale wanakutesa. Yesu alipenda maadui zake. Yesu aliwapenda, bali mutukana, bali musulubisha, bali mupiga, mpendwa, misumari kumikono, kumikono, kumigusikia. Ukisikia ule uchungu Yesu alipata, kini sikia nikwambie, katika maandiko ya Luka 2:23 na mpaka 34 inasema nini? Yesu alisema, Baba wasamee, sababu hawajui wenye viko wanafanya. Mupendwa, pale pale Yesu Kristo neno yake ya mwisho alisema kumsalaba, sawa alimutesa mpendwa. Alisema Baba wasamee, sababu hawajui wenye viko wanafanya. Na pale pale pazia ikapasuka. Mupendwa, pazia ilipasuka wakati Yesu alirilizi msamaha. Pazia Yesu ilipasuka wakati Yesu alisema samea wanadamu, sababu hawajui wenye viko wanafanya. Mpendwa, pazia haitapasuka kwa maisha yako wakati ungali unaweka watu mu roho yako. Wakristo wengi munatembea mapazia zenu zinafungwa. Munasemanga mapazia, pazia ishaka pasuka. Hapana, sikia nikwambie, ile pazia ya Yesu wakati ilipasuka, tukapata neema mimi na wewe na msamaha, tukasamehewa. Kama ile pazia ikipasuka, mimi na wewe tungesamehewa. Lakini Yesu na maumivu, na maumivu alikuwa nayo Yesu, na uchungu alikuwa nayo Yesu, mbele ya kufa akasema, Baba wasamehe, sababu hawajui venye viko wanafanya. Mpendwa, pale pale pazia ikapasuka. Pazia itapasuka kwa maisha yako mpendwa, kama uko mtu mwenye hautaki kusamehe. Ndio walikutesa, ndio walikuharibisha maisha yako, ndio wamekukosea, ndio wanako wamekukosea, ndio wandugu wamekukosea, marafiki wamekukosea. Nakwambia mpendwa, kama una ile roho ya msamaha, hakuna pazia itapasuka kwa maisha yako. Pazia yako ingali inafungwa. Wakati pazia ikipasuka kuna kwaka neema. Wakati pazia inapasukaga kuna kwaka baraka. Wakati pazia ikipasuka kuna kwaga ufungulivu. Mpendwa, kukosa tu kusamee kunaweza kufungia mambo mingi. Kukosa kusamee kunaweza kufungia baraka zako. Kukosa kusamee kunaweza kufungia wewe na ni uhusiano wa wewe na Mungu. Sikia, pazia Yesu wakati ilipasuka, tukapata kuwa na uhusiano wa Mungu, tukapata kumsogelea Mungu, tukapata kibali, tukapata access kumsogelea Mungu. Mpendwa, nawe kama hutaki kusamee maadui zako, kama hutaki kusamee marafiki zako, na kama hutaki kusamee bwana yako, ndugu yako mwenye mulizaliwa tumbo moya, mpendwa, ndugu kwa ndugu, mulizaliwa tumbo moya, mulinyonya maziwa moya, munachukiana. Haoni kama hiyo ni roho kabisa ya shetani? Haoni kama ni shetani? Shetani ndio anafanya watu wachukiane, watu wasipendane. Shetani anajua siri, sababu anajua kama wakati wewe hauna roho ya msamaha, pazia itapasuka kwa maisha yako. Pazia itabaki na fungwa. Utafungiwa vitu vingi. Kwanza mbingu itafungwa, baraka zitafungwa, ufungulivu wako utafungwa, utafungiwa vitu vingi. Nakwambia pazia wakati ilipasuka, tulipata baraka, tulipata ufungulivu, tulipata access ya kukua kwenda kwa Baba yetu ambaye aliye mbinguni. Mpendo, pazia wa Kristo wengi inafungwa, mapazia zinafungwa sababu ya kukosa kusamehe. Mkristo mnaikala naye, munaenda kanisa moya, banaenda kuabudu kanisa moya, lakini habasemeshani. Pastere kwa pastere habasemeshani. Batumishi ya Mungu, batumishi ya Mungu hatusemeshani. Ni nini kabisa hiyo? Angalia gisi roho shetani amepanda ndani ya watoto ya Mungu. Roho ya chuki imeingia ndani ya kanisa, imeingia ndani ya mafamilia, imeingia ndani ya wandugu.
Roho ya chuki. Kwa nini mnachukiana? Mungu anahitaji tukuwe na roho ya msamaha. Tusamee, samee ule mtu alikukosea. Achilia mpendwa, kama unataka upate ufungulivu, pazia yako ipasuke katika maisha yako. Achilia ule mtu unabeba mroho yako mpendwa. Achilia ule ndugu unabeba mroho yako, ulishindwa kumsamehe mpendwa. Ule ndio kuna kufungia baraka zako. Anakufungia pazia yako kupasuka. Anakufungia ufungulivu mpendwa. Ndio alikukosea. Lakini wewe wakati wewe Mkristo unamubeba ndani ya roho yako, wakati wewe Mkristo unabeba mizigo mafulusi ya kukosa kusamehe ya majina ya watu iko ndani ya roho yako, mpendwa, pazia yako haitapasuka. Nakwambia pazia itafungwa. Yesu wakati alitusamehe, wakati walimsulubisha, wakati Yesu walimchoma msumari kumikono kumiguu, bakamuchoma mukuki. Oh, mpendwa, walikuchoma mikuki mingi, balikusulubisha ndio, bali kubeba pesa zako, bali kuzurumu. Mpendwa, Mungu anataka usamehe. Jifunze mwenendo wa Yesu alikuwa nayo. Tuko watoto ya Mungu, tunaitwa Wakristo. Nawe jifunze mpendwa kuwa na ule mwenendo ambao Yesu alikuwa nao. Tuwe na msamaha, tujifunze. Hata naombaka mulimu unapeleka huku unarudisha huku, wakati una roho ya msamaha mpendwa, maombi yako hakuna nafasi taenda, pazia imefungwa. Unajua pazia ikifungwa mpendwa, chochote utaomba hakuna kitu kenye kitapenya katika ile pazia. Hakuna. Hakuna kitu kitapenya. Hakuna mpendwa, utaomba utafunga, lakini pazia yako inafungwa. Wakati ukio msamaha tu, pazia itapasuka na utaona baraka zako na utaona ufungulivu, utamuona Mungu na utaona uwepo wa Mungu. Hakuna jinsi utakuwa na uwepo wa Mungu, hakuna jinsi Roho Mtakatifu atokea kwa maisha yako wakati we mtu hauna roho ya msamaha. Unaitwa Mkristo, unaomba, omba sawa, haikatazi, omba kabisa, omba mpendwa, funga kama utafunga wakati hauna roho ya msamaha. Mungu anatuhitaji tuwe na roho ya msamaha. Kanisa muwe na roho ya msamaha. Watumishi ya Mungu muwe na roho ya msamaha. Musamee. Samee kabisa, mujifunze. Na kama una roho ya msamaha, omba Mungu akupe roho. Sababu ni roho ya shetani. Shetani ndiye apendai kusamee. Bibi na bwana munyumba msemeshani. Bibi anapita huku, bwana anapita huku. Vitu gani mpendo? Unaitwa Mkristo, mtoto wa Mungu. Mama, bwana umusemeshi kuanzia asubuhi mpaka usiku. Ule bwana ataokokaka siku gani? Ule bwana unamwombea kila siku usiku na mchana, bwana aokoke, ataokokaka siku gani ule bwana? Mama wewe unapita huku, bwana anapita huku. Mpendwa, matendo yako ndio itafanya bwana wako anaokoka. Bale bandugu yako wenyewe uko nasema sitawasemesha. Mpendwa, na wasamee tu, lakini mimi sitaki. Hapana. Okovu haiko hivyo, mtoto wa Mungu. Kuwa na tabia ya Yesu. Kuwa na tabia ya Yesu. Jifunze kuwa na mwenendo wa Yesu alikuwa nao. Jifunze mpendo. Angalia gisi Yesu alikuwa, gisi alikuwa anatembea, wanamtemea mate, wanamdharau. Gisi walikuwa wanasema huyu mtoto wa murandambao toka kule, wanamtukana. Lakini Yesu alikuwa anaonyesha upendo. Che Yesu anataka ni upendo. Onesha upendo maadui zako. Onesha unawapenda. Samee, tosha. Rehema zikuye kisha na msamaha. Kunaanza kwanza rehema, barehemu, kisha basamee, vuta. Tosha hizo majina umeshabeba. Unaona kwa mtu mwenyewe anaweza kuugua kwa sababu ya kukosa kusamehe. Unaugua kabisa, mtu anaugua kukosa kusamehe. Haoni kama hiyo ni roho ya shetani? Roho ya ibilisi kabisa imekubeba, imekukamata, imekunasa. Mpendwa, kama ukiona kweli uko na ugua kukosa kusamehe, uko na ile roho imekukamata ya shetani ya kukosa kusamehe, mpendwa, ndo pite ku deliverance. Pita ku deliverance mpendwa. Kuna weka maneno ya ule kwanza, ule mtu mwako naweka ule malikukosea kaisha saa nyingine shaka jisabia yake. Akumbuki hata kama alikukosea. Hey, lakini wewe uko na bakia tu naweka mie huyu, hey, mie. Hey.
Mungu atusaidie sana. Wakristo, muwe na roho ya kusamehe na roho ya upendo. Wakristo hatuna upendo. Mtu akikuwa na upendo anakuwa na roho ya msamaha. Mungu anatuhitaji tuwe na upendo. Samehe wenye walikukosea, batoshe ndani ya roho yako, release, batoshe, bavute, vuta kabisa, utaona pazia itapasuka kwa maisha yako. Breakthrough itakuya katika maisha yako mpendwa, baraka zitakufata. Achilia, achilia, tosha, tosha wale bote, tosha mpendwa. Mungu anasema tosha. Mukanisa watu hawasemeshani, mugrupe watu hawasemeshani. Sipendaki huyu, huyu saki ubiru, mimi sipendaki huyu sana huyu. Mpendwa, huyu akisema tu huyu mimi sipendaki huyu si, mpendwa, kuna roho ya shetani. Roho ya shetani ndio haipendaki batu. Sikieni kwambia, wakati ukikuwa na roho yenyewe haikwagi napenda kusamee, kutakuwa roho ya chuki itakufata, roho ya kukosa kusamee, kisha chuki inaingia. Unaweza chukia tu watu. Mpendwa, penda madui zako. Mungu anatuambia tupende madui zetu. Bale biko na kusulubisha usiku na mchana, bale wenye biko na tesa maisha yako usiku, apende, onesha upendo. Biblia inasema upendo unaficha mambo yote. Baoneshe upendo peke utajionea. Bopeki. Hata walikuwa wanafanyia mbaya bataacha. Mungu anatuhitaji kwa na roho, mtoto wa Mungu kwa na roho ya upendo. Afadhali hata uache, acha kuomba kama utaacha, lakini ukuwe na roho ya msamaha kwanza. Sasa wewe hausamehe yake, hauna roho ya msamaha. Sasa unataka sasa Mungu akufanye nini? Hata kusamehe na wewe? Acha kuomba mpendwa. Tia kwanza maombi pembeni. Mungu alisema seme uende kwanza tengeneza na ndugu yako kwanza, usitoshe sadaka. Tengeneza kwanza na ndugu yako kule pembeni. Mungu kama Biblia ilisema hivyo, sawa aliona kama sio ndugu yako yule mnatoka naye tumbo moya. Tengeneza kwanza kule, kisha ukuye unisogelee mimi Mungu. Si Biblia inasema tengeneza kwanza mbele ya wewe kutosha sadaka yako. Tengeneza mbele ya kuomba, tengeneza na ndugu, marafiki. Basi Mungu akubariki mpendwa. Mungu akusaidie. Na hiyo ni vigumu sana kama especially watu walikukosea usiku na mchana, kila siku kwa maisha wanakukosea. Unaangalia unasema hapana, mimi sitamsamehe huyu, benyesha nifanyie hapana. Sikia nikwambie, Mungu anatuita siku ya leo tuwe na roho ya msamaha. Sababu Mungu anaona ndani yetu hatuna moyo tena wa kusamehe. Vinakuwa vigumu sana. Unapenda Mungu kweli ndugu yangu, penda kumtumikia Mungu, lakini kuna watu walikukosea, kuna watu walikufanyia vitu ambao unaona siwezi kusamehe. Sikukwambia uende walombe msamaha, hapana. Release them, tosha mroho yako, peleka mbali. Kama utakuwa nao mbali, kuwa nao mbali, lakini batoshe mroho yako. Usiende kuomba mbele za Mungu uko na mizigo, uko na mafulusi ya watu wenyewe biko ndani ya roho yako hautaki kusamehe. Batoshe kisha njoo umusogelee Mungu. Basamee, uombe kama vinakushinda, piga magoti, mwambie Mungu nisaidie, nisamee. Watu walinikosea, na ikiwezekana sema kila jina mbele za Mungu. Mwambie fulani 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 alinikoseaga na msamee. Nilikuwa namweka mroho yangu, nilikuwa nasema hata msamee na msamee, na msamaha utaisha. Mpendo na Mungu atasikia na unasamee na unasahau kabisa. Basi Mungu akusaidie mpendwa, pazia yako ipasuke. Pazia inafungwa katika maisha yako. Ndio maana unaona mambo mengi haiendelei. Ndio maana vitu vingi vinafungwa sababu pazia yako inafungwa. Mungu anataka pasule ile pazia, na Mungu hataipasula kama we mwenyewe au itiki ile pazia ipasuke. Wakati Yesu aliona balimkosea, balimsulubisha, balimutesa, balimchoma, balimupiga kule kuma msalaba, akamfanyia vya ajabu. Kitu cha Yesu tu alisema basamee, sababu wajui wenye viko wanafanya. Pale pale pazia ikapasuka, tukapata neema mimi na wewe mpendwa. Na ndio maana leo Yesu anatusamee. Tukimkosea, tukifanya dhambi, Yesu anatusamee, sababu ile pazia ilipasuka kama mpendwa. Sasa na wewe pazia itafungwa wakati hauna roho ya msamaha. Ukisamee na wewe pazia itapasuka. Basi Mungu akubariki.
Baba, asante Yesu na kushukuru Mfalme Mtakatifu kwa neno ya leo. Baba, tupe roho ya msamaha baba yangu. Yesu, tunajua wametukosea watu wengi sana baba yangu, walitukosea, lakini Mungu siku ya leo naenda kuombea huyu mama, huyu baba, huyu mtoto, mupe roho ya msamaha ili asamee. Asante kwa neno lako siku ya leo, sababu Mungu unajua kwa nini unaleta ile neno. Sababu unajua kuna mama, baba, mtoto huyu ana hiyo shida, anashindwa kusamea, anakupenda, anataka kutumikia, anataka kufanya kazi yako, lakini ndani yake roho ya msamaha imeshindikana. Baba, msaidie, mguse kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu, nakushukuru nasema amen.